Shirikisho la ngumi za kulipwa duniani limewavua mikanda ya ubingwa wa WBF Intercontinental mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Hassan Mwakinyo Champes na Ibrahim Class kutoka na kutetea mikanda hiyo kwa muda mrefu tofauti na sheria zake. Wakati inazungumza na rais wa shirikisho hilo Howard Goldberg kutoka Afrika Kusini yalipo makao makuu ya shirikisho hilo, ambapo amekiri kwa mabondia hao kuvuliwa ubingwa wa mikanda hiyo kutokana na kukaa nayo kwa muda mrefu bila kutetea tofauti na sheria za WBF zilivyo. Ni kweli tumewavua ubingwa wa WBF Intercontinental Hassan Mwakinyo na Ibrahim Class ambao walishinda katika pambano yaliyoandaliwa na Jackson Group kwa sababu hakuweza kutetea kwa wakati, alisema kiongozi huyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heri ya mwaka mpya washabiki wangu wote wa Twitter. Hiyo ndio akaunti yangu rasmi ya Twitter. Ile nyingine ni bwana tu alikuwa anapiga watu hela kujifanya anachukua michango ya misiba ya pole, lakini haikuwa akaunti yake.
Sasa mikanda ipo wazi katika uzani wa Super Welter kilogramu 70 na Super Feather kilogramu 59 kwa sababu sheria walitakiwa kuitetea katika kipindi cha miezi 6, lakini mtu kama Mwakinyo aliacha kutetea na kwenda kuwania mkanda mwingine wa ubingwa wa Afrika ABU tena mara mbili, ambapo alisema Goldberg.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nimedelay kwa sababu sikuwa na matumizi makubwa sana katika Twitter yangu. Kwa hiyo ametumia hiyo nafasi kwa muda mrefu na amekuwa akikopi kila ambacho anazungumza katika Instagram yangu kujifanya ni yeye. Kwa hivyo nimeona inatosha kwa sababu mwisho wa siku anaweza kuja kufanya vitu ambavyo vitakuwa sio sawa na vitanikosti mimi na career yangu. Kwa hivyo mniwie radhi sana kwa kipindi chote kilichotokea udanganyifu kwake, lakini.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.